Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, Etienne Ndayiragije ameweka wazi sababu za kutokuwaita baadhi ya nyota kutoka katika kikosi cha kwanza cha Yanga katika kikosi chake cha kuunda ama kutengeneza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Lakini wapo baadhi ya nyota kutoka katika kikosi cha Yanga ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, ambao wanaenda kuweza kujiandaa na mchezo wa kirafiki ambao wataucheza, nafikiri itakuwa ni siku ya tarehe 11 kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ama kwa mujibu ambavyo ilivyo, na nitakufahamisha hapa kwa uzuri zaidi. Na tayari kikosi hicho kimeshakwisha kuweza kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe na nikwambie uko sehemu sahihi kabisa kuja kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa Voice Kitaa TV za ndani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tayari ulishakwisha kusubscribe, basi nikwambie tuko pamoja, lakini mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote pia wa karibu yako. Tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi ni mention au ni follow kwenye Instagram na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho tayari kimeshakwisha kuweza kuingia kambini kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi yao na Burundi, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 10. Sasa nyota mbalimbali kutoka katika vilabu tofauti tofauti vya ndani, lakini pia bila kusahau hata vilabu vya nje ambako nyota hawa wa Kitanzania wanacheza, wamebahatika kuweza kuitwa katika kikosi hicho cha kocha Etienne Ndayiragije. Kwa upande wa kikosi cha Yanga wamebahatika kuweza kuitwa ni Metacha Mnata ambaye ni golikipa, lakini pia kwa upande wa mabeki amebahatika kuweza kuitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia amepata bahati ya kuweza kuitwa kikosini Ditram Nchimbi, lakini pia ameitwa Faisali Salum Feitoto. Hao ni kwa upande wa Yanga ambao wameweza kuweza kuitwa ni nyota wasiozidi wa nne, wamebahatika kuweza kupata nafasi ya kuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Metacha Mnata, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Ditram Nchimbi pamoja na Faisali Salum Feitoto. Lakini kocha Etienne Ndayiragije ameeleza sababu za kutokuweza kuwajumuisha katika kikosi chake mabeki wa pembeni wa kikosi hicho cha Yanga, amzungumzia Yasini Mustafa pamoja na Kibwana Shomari ambao ni mabeki wa pembeni kwa upande wa Yanga. Etienne Ndayiragije ameeleza sababu za wachezaji kama Kibwana Shomari, Yasini Mustafa kutokuweza kuwaita. Anasema kuwa kwa mfumo wa timu na matumizi ya waliopewa yana wahukumu, na kutolea mfano mechi dhidi yao na Coastal Union. Anasema kwamba Kibwana Shomari alitolewa akaingia Kaseke na Kaseke akaweza kuchangia goli kuweza kupatikana. Kwa hiyo anasema mfumo wa mafullback wa klabu kama KMC ambao wametengeneza nafasi nyingi na pia wameweza wametengeneza mabao ya kutosha. Kwa kifupi ni kwamba wamekosa nafasi kwa sababu wameshindwa kuweza kutengeneza mabao ama kuweza kufunga, ndo tuseme hivyo, na kueleza kwamba mabeki wa klabu ya KMC mtu kama Israel Mwenda na Bryson David ni wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi za kufunga na pia wametengeneza mabao, yani wamewapikia wengine wakafanikiwa kuweza kufunga kwa maana ya kuasisti na asisti nyingi zaidi ambazo wameweza kuweza kuzitengeneza. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo imemfanya kocha Etienne Ndayiragije kuweza kuachana na Kibwana Shomari pamoja na Yasini Mustafa na kuweza kumuita Israel Mwenda wa KMC pamoja na mwenzake Bryson David, kwa kigezo hicho cha kwamba ni wachezaji ambao anaona kwamba watafiti katika mfumo wake na kile ambacho pia ana kihitaji. Taifa Stars itacheza siku ya tarehe 11 na tayari kikosi kimeshakwisha kuweza kuingia kambini kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo ama maandalizi na kuelekea katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa wale ambao nafikiri hawajaitwa, kwa maana wachezaji wa kikosi cha Yanga wanaendelea na mazoezi kwa sababu wana mchezo mgumu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya mchezo huo wa kirafiki siku ya tarehe 11, juma moja baadaye nafikiri watakuwa wanacheza mchezo wa ligi kuu siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa 10, na utakuwa mchezo wao wa ligi kuu dhidi yao na Simba. Kwa hiyo wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, wao wataendelea na mazoezi ya club ama wataendelea na klabu zao mazoezi ya kawaida hadi ambapo hiyo ratiba ama kalenda ya FIFA itakapokuwa imeweza kuweza kupita. Mapumziko hayo ambayo nafikiri yatachukua nafasi hapo katikati na kuweza kuona maandalizi ya vitu vingine pia vikiwa vinaendelea. Yanga anasema kwamba wanajipanga ili kuweza kuhakikisha kwamba tarehe 18 basi mnyama anaumia pale katika uwanja wa Mkapa na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ama kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda katika mchezo huo. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona pia kila lenye heri kwa timu ya taifa ya Tanzania pia na wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitwa na kocha Etienne Ndayiragije. Big up sana kwa Papli Gwanda, anasema kwamba ningependa sana kumwona Faridi Musa akicheza kwenye dabi. Wacha tusubiri tuone kama afya yake itakuwa imekwisha kuwa njema, basi pengine tutamshuhudia katika kikosi hicho cha kwanza. Lakini pia big up sana kwa Omar Majaliwa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa editor Makwakwa kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Mariam Lungange, lakini pia big up kwa Zaruna Mwanajimba, Petro Mwalongo, Julius Senzia na wengine wengi zaidi. Na nafasi pia ya kuweza kuandika maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa, ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.